Young Africans wameona pesa ambazo walimlipa Yusuf Kagoma na Singida Black Stars wakati wanampa ofa ya mkataba awali, basi Simba Sports Club wanapaswa kulipia gharama hizo, kwa sababu kwa sasa mchezaji anaitumikia Simba na vibali amepata kutoka kwa shirikisho la mpira wa miguu. Sasa inakuja wapi? Kwa nini baadhi ya watu wanasema Simba akatwe alama 6 na pia iwapo FIFA akajua Simba ashushwe daraja kwa makosa ambayo ameyafanya? Ni kwa sababu mchezaji inaonekana ana mkataba ndani ya Young Africans, lakini ana mkataba ndani ya Simba, lakini vibali ambavyo Yusuf Kagoma alipewa kuitumikia Simba Sports Club kwenye michezo miwili ambayo alicheza na Simba akavuna alama 6 na magoli 7 kwa ujumla zinaonesha ni mchezaji wa Simba Sports Club. Lakini kamati hiyo hiyo imekaa kikao na kuamua kumsimamisha mchezaji haraka iwezekanavyo ili aweze kurejea na kuzungumza na pande zote mbili. Ni aidha Yanga wawasamehe Simba wamtumie mchezaji Yusuf Kagoma, au Young Africans wazungumze na Simba kumalizana kimaslahi zaidi, au basi mchezaji Yusuf Kagoma yeye aamue kuwalipa Young Africans kutokana na mkataba ambao alisaini hapo awali. Sakata hili linakuja kufanana na Mtasingwa ambaye anakipiga kwenye kikosi cha Azam FC. Hapo awali mchambuzi wa soka Tanzania Hans Rafael aliripoti na kusema kwamba tayari amesaini mkataba wa awali kwa sababu alikuwa amebakisha mkataba wa miezi 6, dirisha la Januari Young Africans walikuwa wanatarajia kumtambulisha rasmi kwenye kikosi chao. Isivyo bahati Azam FC wameongeza dau na kumsainisha mkataba mwingine. Tunasubiri sakata lingine ambalo litaibuka kwenye dirisha la mwezi Januari ambapo Young Africans watadai mchezaji alisaini mkataba akiwa na Azam, lakini pia mchezaji amesaini mkataba akiwa na Young Africans. Je, ni kwa nini alikubali? Kwa sababu ni kawaida mchezaji akiwa amebakisha miezi 6 kwenye mkataba wake anaweza kuzungumza na timu nyingine na akasaini mkataba wa awali ule ambao unamfanya akimaliza mkataba muda wake ambao umesalia na timu hiyo, kama hawataki kuununua kwa muda ambao umesalia, basi anaondoka kama free agent. Ndicho ambacho wananchi walikifanya. Lakini kwa sakata la Yusuf Kagoma hapa Simba watakuwa wameyakanyaga. Simba Sports Club wanapaswa kuzungumza vyema na Yanga ambao ndio walikuwa wa kwanza kumsainisha mkataba wa awali Yusuf Kagoma kabla ya Simba kupandisha dau na Yusuf kwenda kukipiga kwenye kikosi cha Simba Sports Club chini ya Fadlu Davids. Unadhani wananchi wanamhitaji Yusuf Kagoma kuliko mchezaji mwingine yeyote ambaye yupo kwenye kikosi cha Wekundu wa Msimbazi? Hichi ambacho wanakifuata Young Africans, wanataka kufanya kwamba kila timu iheshimu kile ambacho wamekifanya wapinzani, waheshimu kufuata sheria, taratibu na kanuni za mpira wa miguu ili kuepusha migogoro kama hii. Na kwa Simba msimu huu ni kama Simba wameamua kuingia sokoni kutafuta migogoro, kwa sababu wamejikuta kipindi cha dirisha hili tu la usajili wameingia na migogoro zaidi ya timu zaidi ya mbili, kwa maana wameingia mgogoro dhidi ya Coastal Union kwa kumsainisha Rame Klawi, KMC dhidi ya Wesu wa Wesu, na sasa dhidi ya Young Africans ambao wanamtaka mchezaji Yusuf Kagoma kufuata sheria, taratibu na kanuni kwa kumsainisha mkataba. Ni wananchi ambao watafanikiwa kama tamko ambavyo limetoka shirikisho la mpira wa miguu kwamba Yusuf Kagoma anapaswa kusimama mara moja kuitumikia Simba Sports Club na kuweza kuzungumza na timu zote mbili ili waweze kuyamaliza. Yusuf Kagoma aliingiwa na tamaa ya pesa. Tunajua kwamba wachezaji wengi wazawa siku hizi wanajikuta wana tamaa ya pesa kuliko kitu chochote. Labda pia alikuwa anatamani kwenda kucheza kwa wananchi, lakini baada ya dau kuwa kubwa akaamua kwenda kucheza ndani ya Simba Sports Club. Ni matamanio na ni matarajio ya kile ambacho kinaweza kikaamuliwa na shirikisho la mpira wa miguu Tanzania kiwe ni cha haki, kwa sababu watu wanapaswa kufuata utaratibu na wanapaswa kufuata sheria na kanuni ambazo shirikisho la mpira limeweka ili kuendesha mpira wetu na tuweze kusonga mbele. Kama itatokea sakata hili mchezaji wakawa wanabadilisha mikataba wanavyotaka, basi tunaweza tukajikuta tunatengeneza tatizo kubwa ambalo hapo baadaye litakuja kutugharimu. Lilianza tatizo la Faisal Salum Abdalla kutoka Young Africans likamalizwa na mkuu wa nchi Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan ambaye aliamua viongozi wa Yanga wakae na mchezaji wamalizane, na ndicho ambacho kilifuata, wakamalizana, mwisho wa siku wakampeleka Azam. Lakini kule Azam Feitoto ana mkataba mgumu kiasi kwamba kama akitaka kuuzwa basi lazima Young Africans wafaidike kupitia Feitoto, jambo ambalo linaiwekea Azam ugumu wa kumuuza mchezaji huyo ambaye amekuwa akihusishwa kwenda kujiunga na Mamelodi Sundowns, walikuwa wakimhitaji katika dirisha lililopita. Lakini ugumu unakuja ni kwamba kipengele ambacho Young Africans walikiweka pale, afisa habari wa Young Africans Al Shaban Kamwe mwenyewe alikiri na kuweka wazi kwamba mkataba wa Faisal Salum Abdalla na Azam FC Ni kaburi na mtu. Unajua ni kwa sababu gani? Wanaamini kwamba ule mkataba namna ambavyo ulivyo ni mgumu kwa Azam kumuuza mchezaji yule, kwa maana pesa nyingi zitakwenda Young Africans. Inambidi Feisal aitumikie Azam kwa miaka yote mitatu aliyosaini, ndipo aweze kuondoka kwenda pale anapotaka yeye. Bila hivyo hana namna, anaweza kuondoka ama arejee kwenye kikosi cha Young Africans. Japo kuna tetesi zilieleza kwamba Miguel Gamondi anamtaka kwa mara nyingine tena Zanzibar Finest Feisal Salum Abdallah Feitoto. Hizo taarifa hizo hazina uhakika. Basi tufunge tu sakata hili la Yusuf Kagoma. Yusuf Kagoma kiutaratibu, sheria na kanuni za mpira wa miguu amekosea kuichezea Simba Sports Club ili hali alisaini mkataba na wananchi. Wananchi wamepeleka malalamiko. Kumbuka Young Africans na Simba hawa ni watani wa jadi, na Simba waliwahi kushinda kesi kupitia kwa Bernard Morrison. Morrison aliwashinda Young Africans kwa maana walimsaini Bernard Morrison akaja akaitumikia Yanga mwaka mmoja, kisha msimu uliofuata Morrison akatoka Young Africans akaenda kucheza Simba Sports Club. Wananchi wakalalamika, lakini mwisho wa siku Bernard Morrison aliibuka mshindi kwenye kesi hiyo na akaendelea kuwatumikia Simba, baadaye tena akarejea kuwatumikia Young Africans. Yote kwa yote yanawezekana, ni swala la kukaa chini na kuzungumza na viongozi, lakini pia kufuata sheria, taratibu na kanuni. Tunawaomba viongozi wanaosimamia shirikisho, viongozi ambao wanasimamia hawa wachezaji wajitahidi kufuata sheria na kanuni za mpira wa miguu ili tuweze kuepusha matatizo na migogoro ya namna hii. Kama shirikisho likisimamia haki ikafuatwa, Simba Sports Club wanaweza kujikuta kwenye matatizo kwa sababu wamemtumia mchezaji ambaye si mchezaji wao halali, japo wao kimkataba walimsaidisha na wapo halali kumtumia. Endelea kutufuatilia Tanfootball na hapo utapata madini ya kutosha. Asante na bye bye.